Miongoni mwa migogoro ambayo ni endelevu sana hapa nchini ni pamoja na ardhi ambayo ulishawahi kuitumikia. Kuna tukio gani ulishawahi kukumbana nalo kipindi cha uongozi wako na unasema hili siwezi kulisahau?
Na kwa kuwa wewe ni mwanahabari, nenda kwenye rekodi za, nadhani ilikuwa na ITV, lakini nilikwenda mimi Loliondo kukumbana na mgogoro wa ardhi. Nilitembea siku hiyo na Wamasai kijiji kimoja kingine nikiweka mipaka kuzuia watu wasi. Na hapo nilikuwa nimeitwa na mkuu wa mkoa. Manake mgogoro wa ardhi unaposhindikana, mtu wa kuweka mipaka, mamlaka ya kisheria ya kuweka mpaka kwa kuangalia kwa macho na kusema mpaka unapita hapa ni waziri wa ardhi. Kwa hiyo nilikwenda Loliondo katika mgogoro ule kufanya kazi hiyo, na baadaye nikaenda na waziri wangu mkuu, wakati alikuwa waziri mkuu Pinda. Kwa hiyo katika vitu ambavyo kwa kweli vilikuwa vigumu, lakini pia nilipokuwa waziri wa ardhi nilihamisha watu wengi pale nani bandarini pale, kuhamisha kuwapeleka makazi. Nilikuwa nahakikisha kwamba mtu anapata fidia stahiki. Kwa hiyo nimefanya kazi, nadhani katika mambo yangu mengi hakuna mtu anayedai kwamba kazi ya ardhi ilinishinda, kwa sababu haikunishinda. Lakini sasa basi yakatokea mambo, ilibidi kafara wapatikane, lakini Mungu akatuokoa, tunaendelea na maisha.
Sawa sawa. Tukirudi upande wa jimboni kwako, Muleba Kusini. Ni vitu gani unakaa kila siku unasema hivi wananchi wangu hata nikiondoka leo watabaki wakivikumbuka, nimeacha kama alama?
Kwanza kama unavyofahamu sasa hivi mimi 2020 mimi nina staafu, ninangatuka. Ninangatuka kwa sababu nimesema sisi ni kizazi cha Mwalimu. Katika vitu alivyotufundisha ni kungatuka. Na Muleba Kusini wananchi sasa, pamoja na kampeni za escrow mimi nilipita kidedea tu. Wananchi kwa kweli nawashukuru sana. Na kwa kweli wananchi wa Muleba wanatafuta maendeleo, wana kiu ya maendeleo. Na mimi ninaposema nastaafu ubunge, haimaanishi kwamba nastaafu Muleba. Hivi ni vitu vili tofauti. Mimi nastaafu uwakilishi. Na nastaafu uwakilishi. Naweza kuambia bunge letu hili lingekuwa na Senate, ningesema nitaendelea. Lakini sasa ni bunge la uwakilishi. Hatuna bunge la Senate. Yaani bunge ambalo sasa hoja zinalinda maslahi mapana ya umma. Hapa tunawakilisha wananchi. Na mimi naamini tunaweza tukapata mwakilishi mzuri kutoka Muleba anaweza kupatikana. Sasa mimi narudi kwenye jamii kama mwanaharakati. Kwa hiyo bado tutakuwa wote, Mungu akipenda kutupa uhai.
Sasa hapo hapo kwenye swala la 2020 kuto kurudi kwenye uchaguzi ama kugombea katika nafasi ambayo upo. Ni watu wachache sana hususan wanasiasa wanasema kwamba siasa ni kama sigara, ukianza kuiacha ngumu. Mtu anataka mpaka apigwe chini na vitu kama hivyo. Yaani kitu gani haswa kimekushawishi kusema 2020 sitaki tena?
Mimi kama ni kupigwa chini ningepigwa chini 2015, au sio? Kwa hiyo mimi asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hiyo mimi sistaafu kwamba kuna mtu kwanza sasa hivi Muleba wa kunishinda si ni nani? Yaani Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anaweza. Nafikiria kwamba hilo sio sababu. Sababu ni kwamba nimefanya kazi pale miaka 10 ya ubunge uwakilishi. Kwa kweli nimeelewa matatizo, na nilipotoka Umoja wa Mataifa nilikuja na nia moja, kujifunza hivi taifa letu hili lina tatizo gani? Tufanye nini kusudi viongozi wetu tuweze kusogea. Unaona? Kwa hiyo naona hata bungeni ninaposimama nikiona kitu ambacho hakijakaa sawa, mimi sisimami kiitikadi, hiyo najua. Unakava bunge unanisikia. Lakini pia sitaki ushabiki ambao hauna mantiki. Kwa hiyo na nchi yetu ni nchi huru hii. Na chama tawala ni nchi huru, maana kama sio huru vitu ninavyosema vingine unakosoa serikali, unataka kuboresha. Sasa yote haya nimeshayaelewa. Kwa hiyo sasa hivi nimeelewa wasema the inside and outside, yani ndani na nje. Sasa ninakwenda, nataka muda uliobaki kwa umri wangu, Mwenyezi Mungu akipenda, niwe na wananchi, niwe napata, nitakuwa na wananchi, nitakuwa pia na kina mama, kwa sababu kuna baraza la wanawake Tanzania. Napenda pia kurudi kwa wakina mama. Akina mama walio wengi hawako katika hali nzuri. Baada kina mama wanauawa. Mimi juzi juzi tu hapa kwenye jimbo langu kuna mama mmoja hapo, basi nyumba yake alituhumiwa kwamba yeye ndiye labda amehusika kumua mtoto. Sasa unakuta ameuawa. Yaani jamii yetu, sitaki kusema, lakini labda angekuwa mwanaume labda watu wangesita kidogo. Kwa unakuta kwamba anahukumiwa mwanamke kwa kasi sana. Iliwahi kutokea Geita, katika nusu saa watu wameshamaliza mama wa watu. Sasa vitu kama hivi vipo, lakini pia vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake vipo, lakini pia na wanawake sisi wenyewe kujitambua, Wanasema ukibeba unashikilia. Kwa hiyo ningependa sasa kurudi pia kwa wasichana, kuwapa mawaidha, na mimi najua vitu vingi vijijini, najua mjini, najua Ulaya, najua. Kwa hiyo ninaweza nikashare. Kwa hiyo nakuta kwamba Muleba Kusini nitakuja kuishughulikia. Na nina deni nalo wale watu wa Muleba. Maana nilipotoka Dar es Salaam hakuna mtu, kwanza watu wao wakanipokea na wakanielewa na wakaelewa asili yangu. Wakajua kwamba haya yanayosema hayawezi kuwa na ukweli wowote. Unaona, kwa hiyo nikaweza kurudi kuwawakilisha, na yenyewe ilikuwa ni kama faraja kubwa, lakini sasa hii imetosha, na katika miaka 10 vijana wataweza kujitokeza. Na nimefanikiwa sana kwa sababu kitu ambacho nimejifunza, niona kwamba kama halmashauri zetu hazijakaa vizuri, maendeleo kwa wananchi yatakuwa magumu. Kwa hiyo mimi nikajikita kwenye halmashauri ya Muleba na ninaipongeza sana. Sasa hivi mwaka wa 3 tuna hati safi mfululizo. Na kuna nilifanya fanya mambo pale. Wale watu wahuni waliokuwa wamejiingiza kwenye udiwani, na mimi nikisimama, nilisimama, ni wengine nikahakikisha wanatoka na wakatoka. Lakini niseme pia wapiga kura wangu wa Muleba, wananchi wa Muleba, wao ndio wamenibeba mimi kwa heshima kubwa walionipa, kunisimamia wakati wa shida. Kwa hiyo na mimi hapa ninaposema nastaafu, si staafu kwamba naacha kufanya kazi zangu. Sio Mungu, Mungu ndiye ana uwezo wa kumtimizia kila mtu. Bibi yangu aliniambia mvua inatoka kwa Mungu, inamfikia kila mtu. Ikinyesha hapa hakuna atakayeloa. Kila mtu ambaye yuko nje ataloa. Lakini sisi uwezo binadamu, yule ambaye yale madogo tunaweza kufanya, tunaweza tukashirikiana, tukasaidiana. Kwa hiyo waliangalie kwa hivyo, na vijana wanaotaka kujitokeza kuchukua hii nafasi ambayo inaiacha wazi, na wenyewe waje, ila waje kwa ustaarabu, wasije kwa giliba, kwa fitina, kwa mbinde, kwa hila. Na unajua nini Michael mwenye, niliwahi kukwambia hili, labda niliseme kwa faida ya wasikilizaji wako. Mungu hawezi kuwa upande wa dhambi. Unapomfanyia mwenzako fitina, unajua rafiki yako ni shetani, hawezi kuwa Mungu. Sasa tangu lini shetani akamshinda Mungu? Nadhani nimalizie hapo. Asante sana.
Umezungumzia kwamba wewe ni mtu wa wazi na hupendi vificho ficho, na miongoni mwa udhihirisho ni kwamba hata hivi juzi kati tulikusikia bungeni, ingawa hukupata nafasi ya kutosheleza zaidi. Swala kubwa, kulikuwa na mambo kadhaa, lakini miongoni mwa hayo ni pamoja na wale waliofukuzwa makazini kwa madai ya vyeti feki.
Swala la watumishi walioachishwa kazi kwa sababu walidai kwamba wamemaliza form 4 wakati hawakumaliza. Ninaomba tena Mheshimiwa Rais atumie huruma yake na hekima yake kuliangalia upya. Ukiniuliza mimi kwa nafasi yangu, kuna wengine walijaza mafomu pale form 4 kwa sababu mabosi wao waliwaambia jaza form 4. Tuingie humu bungeni. Naona Mheshimiwa Lusinde leo sijui kama yupo au hayupo. Lakini ukiangalia Lusinde huwa anapenda kujiita darasa la 7. Lakini mimi namjua huyu ana masters. Ni kwamba hana cheti tu. Sasa unaona kwamba ni perspective. Lusinde huwezi kusema darasa la 7, sio darasa la 7. Elimu yake huyu ni mtu ana masters hata na zaidi. Lakini sasa kwa sababu ya certification, sisi tumekwama kwenye certification. Kwa hiyo tunashindwa kwenda mbele. Kwa hiyo hilo naomba niliweke kwamba jamani, jamani ni muhimu sana. Na kutunza vyeti, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya kutunza vyeti Mheshimiwa Mwenyekiti sio kazi ya individual. Kazi ya kutunza vyeti ni kazi ya NACTE, ni kazi ya BRELA, ni kazi ya Wizara ya Ardhi na wengine. Sisi raia hatuna sefu ambayo ni fireproof kwa mfano. Kwa hiyo cheti changu kikiungua, ninakwenda NACTE kuomba cheti changu. Sasa nina kesi za watu ambao maprofesa wamesimamishwa kazi katika vyuo vikuu kwa sababu walipoteza vyeti vya form 4. This is not serious.
Asante sana.
Hukupata muda wa kutosha sana. Nini haswa lengo lako kubwa ulilokuwa unataka kufikisha ujumbe kwa jamii?
Nilichotaka kusema ni kwamba kwanza kumpongeza rais wetu kwa sababu pia na uhuni huu wa kufoji vyeti na watu kudanganya ilikuwa inakuwa utamaduni. Kwa hiyo kazi aliyoifanya Rais Magufuli ni kubwa sana. Kwa hiyo vyeti fake, mimi mwenyewe unaviona hapa ni profesa, ni mwalimu, natoa mitihani. Na mimi katika somo langu nilikuwa sipendi kuona mtu anafanya cheating, anaibia. Lakini sasa zoezi likaendelea likaanza. Sasa lile zoezi lilivyofanya kazi likaja sasa kuonekana kwamba watu ambao walikuwa wamemaliza darasa la 7 Labda waondolewe kwenye ajira, na bunge lilisimama kwa ujumla, wakawa wamesamehewa. Sasa kumbe katika ule mchakato wale waliokuwa katika zile form zao zinaitwa OPRAS, wengine walikuwa wameandika form 4, wengine kwa bahati mbaya, wengine mwaka mmoja, wengine hata kuandikiwa, lakini pia wengine unaweza ukachomekewa. Kwa sababu na mimi ni mchunguzi sana wa mambo. Nilifuatilia ili zoezi walikuwa wanalifanya, mtu yupo hayupo, alikuwa hayupo. Kwa hiyo kama mtu anakuchukia anaweza kaandika kwamba wewe uliwahi kudai kwamba una form 4 wakati sio wewe. Kwa hiyo nikaona kwamba kwa kweli pale Mheshimiwa Rais, nilimwomba Rais, maana ndiye ana mamlaka na hili, kwamba afikirie kuwasamehe wale wanaodaiwa kwamba walikuwa wamesema form 4 wakati hawana vyeti. Lakini pia kama msomi nikafafanua kwamba vyeti kuna vyeti vya uzoefu. Sasa hivi navyo tusivibeze sana. Kwa mfano mtu ni dereva. Mtu dereva yeye anaendesha gari. Alimaliza darasa la 7 lakini labda akaandika form 4 kwa bahati mbaya au hata kwa hila, unaweza kumsamehe maana ni dhambi. Unajua Mheshimiwa Rais ana mamlaka makubwa sana. Anasamehe hata na watu wa kunyongwa. Sasa itakuwaje mtu aliandika form 4? Ndio maana mimi pale nilikuwa namlilia Mheshimiwa Rais. Na ninaamini nadhani atanisikia. Yaani naendelea kuomba kwamba hawa watu wengine kweli walidanganya na udanganyifu ni mbaya, lakini somo amelitoa kwa taifa hili. Tunaganga kwa kule tunakokwenda, nadhani hakuna tena mtu atajiingiza kwenye mambo hayo. Lakini kwa hiyo ndio nilikuwa na kimsingi nilikuwa nachukua nafasi ile kuomba kwamba Mheshimiwa Rais na hawa awafikirie, na naamini watawafikiria kwa sababu hizo. Lakini pia na uzoefu usipuuzwe. Hakuna uhalali wowote wa kudanganya cheti. Kama umemaliza darasa la 7, umefanya kazi. Nilitoa mfano wa mheshimiwa hawa wabunge wengine hapa ambao wana uzoefu mkubwa, wao wanapenda kusema cheti cha darasa la 7, lakini uzoefu, nilisema Mheshimiwa Lusinde kwa mfano, uzoefu kiniuliza mimi kama mtihani naweza nikampa. Ndio maana katika vyuo vikuu tuna tabia ya kitu kinaitwa honorary degree. Wanaposema sijui dokta nani, madokta wote wanaowasikia hapo wanaweza kukuletea cheti cha kumaliza PhD. Wana heshima, ni udaktari wa heshima, uprofesa wa heshima. Ni kwamba linakaa jopo linasema huyu mtu kwa mchango wake anastahili heshima. Mimi hapo unavyoniona nina digrii za heshima zaidi ya 10 kutoka vyuo vikuu mbalimbali, kutoka Uchina, kutoka Ulaya, kutoka Marekani, kutoka Canada, wanakaa. Kwa hiyo unavyoniona mimi hapa sio kwamba tu ni mchumi, kitu nilichosomea. Mimi pia ni mwanasheria, mimi pia ni mhandisi, yani wa heshima, yani unapewa. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha kwamba hiyo yote ni kuthamini uzoefu. Sasa kwa kazi nyingine, kwa mfano kama dereva, ukiniuliza mimi, dereva akimaliza form 4 ni vizuri, lakini dereva aliyemaliza form 4 leo na dereva aliyemaliza darasa la 7 miaka 5 iliyopita, kama mimi naajiri nitachukua yule wa darasa la 7 wa miaka 5 kwa sababu ni kazi ya uzoefu. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha hivyo, na nilikuwa namlilia Mheshimiwa Rais afikirie hili jambo, na naamini kwamba atalifanyia, likimfikia nadhani atalifanyia kazi. Ni mtu wa huruma pia.
Kabisa.